Mada ambazo ninakuwa nazielezea hapa kupitia Bahari ya Huba zinapatikana pia kwenye akaunti yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Joseph, inaenda la jina la KUBOJA Joseph.
Okay.
KUBOJA Joseph unaandika kwa herufi kubwa.
Mm.
Kama unaona unaweza ukasikia usingizi, hebu nakili jina pembeni. Kesho ukipata muda, mida ya mchana, nitaweka hii mada tutakayozungumzia usiku wa leo katika ukurasa wangu wa YouTube kwa jina la KUBOJA Joseph. Naandika kwa herufi kubwa KUBOJA, alafu mwishoni Joseph kwa herufi kubwa, KUBOJA Joseph.
Okay. Mm.
Twende kwenye mada moja kwa moja ya leo Gadi.
Ni kweli, karibu.
Ya mada ya leo inasema mazoea yanavyochochea penzi Gadi.
Yeah.
Wiki iliyopita Jumatano asubuhi nilipokea meseji kutoka kwa dada mmoja, lakini baadaye nikamwomba aweze kunipigia simu.
Okay.
Unajua wadada wengi wanakuwa na aibu sana kufika ofisini kwangu Gadi.
Yeah, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo wengi huwa wananipigia simu kunieleza changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo katika mahusiano yao.
Okay.
Huyu dada ni dada ambaye yuko kwenye ndoa, lakini amejikuta ameanzisha mahusiano ya kimapenzi na mwanaume wa pembeni ambaye ni tofauti na mume wake.
Mm.
Yaani kiujumla ametoka nje ya ndoa yake.
Mm. Tunasema mchepuko. Mhm.
Na si mchepuko, huyu dada tulikuwa tuna mawasiliano ya karibu sana mimi na yeye.
Okay.
Nakumbuka kipindi cha nyuma alishawahi kuchukua majarida ofisini kwangu.
Mm.
Kwa tunawasiliana vitu vingi sana. Ni dada ambaye alikuwa na bidii sana kujifunza vitu mbalimbali, lakini pia alikuwa ananishirikisha asilimia kubwa ya maisha ya kimahusiano yake yeye na mume wake, jinsi wanavyoishi katika maisha yao ya kindoa.
Mhm. Okay. Okay.
Na hata huyu mtu ambaye ameanzisha naye mahusiano Gadi aliwahi kunishirikisha.
Okay.
Akaniambia, "Dokta, kuna kijana mmoja ambaye yuko karibu sana na mimi, muda mwingi amekuwa nakuwa naye napiga naye story, anakuja ofisini kwangu tunaongea hivi na hivi.
Mm.
Nimejikuta kwa kweli naanza kumpenda,
Okay.
na moja ya vitu ambavyo vinaniweka katika mazingira magumu sana ni kwamba najikuta kwamba natamani kuwa naye karibu muda wote." Swali nilomuuliza nikamwambia, "Je, mume wako hana ukaribu na wewe wowote?" Akasema, "Dokta, mume wangu ni mtu wa ajabu sana. Huwa natamani muda mwingi niweze kukaa naye, nipige naye story, niweze kuongea naye, tuweze kubadilishana mawazo, lakini yeye muda mwingi yuko busy na kazi, hana story na mimi na nini."
Ndio. Mm.
Kwa hiyo nikamwambia inabidi uweze kufanya utaratibu kuweza kuniunganisha na mume wako, niangalie namna gani ya kuweza kumbadilisha.
Okay. Ndio.
Akaniambia, "Dokta, nitajaribu." Kwa hiyo ukaribu ulizidi kuongezeka na huyu kijana ambaye aliyokuwa naye kama urafiki wa kawaida, na mimi nikamtahadharisha, nikamwambia ukaribu utakavyozidi utajikuta umeingia kwenye mapenzi na huyu kijana pasipo wewe mwenyewe kutarajia.
Mm. Okay. Yeah, ni kweli.
Na kweli Gadi, wiki iliyopita alikuja ofisini kwangu akawa ameniambia kwamba tayari kile kitendo kimeshafanyika.
Mm.
Alijikuta siku moja huyu kijana amemuita sehemu fulani katika kupiga stori hapa na pale, baadaye wakajikuta wako chumbani.
Mm. Eh bwana.
Sasa ni vitu ambavyo unaweza ukasikia ukaona kama ni utani, lakini vinatokea Gadi katika mahusiano yetu.
Yeah, ni kweli.
Na lakini pia ukiangalia dada ni mtu ambaye alikuwa ameshaniambia tayari na jinsi gani alikuwa anatamani kuwa karibu na mume wake, lakini mume wake hakupata muda wa kutosha kuwa naye kwa kisingizio cha kuwa mbali na yeye muda mwingi na kuwa busy na kazi.
Mm. Okay. Aha.
Kwa hiyo huyu dada ameshatembea tayari na huyu kaka kimapenzi, lakini ni mdada ambaye ameumia kwa kile kitendo ambacho kimetokea Gadi.
Okay. Amekifanya. Okay.
Ya, unajua pale unapokuwa na mwenza wako unampenda, kuna vitu baadhi unavikosa, lakini inatokea sasa umeanzisha ukaribu na mtu mwingine, umeanzisha mazoea na mtu mwingine, tayari moja kwa moja unajikuta hisia zinaanza kubadilika Gadi.
Ya, na mtu mwingine.
Mwenyezi Mungu jinsi alivyotuumba, ametuumba na hisia Gadi, jambo ambalo nitaenda pia kuongelea usiku wa leo.
Mm, ni kweli. Ni kweli kabisa. Sawa sawa.
Kwa hiyo dada ikabidi sasa aweze kunipigia simu ofisini kwangu.
Okay. Aha.
Nikaongea naye kwa kirefu sana, kama dokta, naumia sana kwamba tayari nimeshamsaliti mume wangu, lakini pia najutia kwa hichi kitendo ambacho nimekifanya.
Ah.
Nikamuuliza swali moja, nikamwambia unakumbuka nilikwambia kwamba punguza ukaribu na huyu kaka?
Mhm.
Unakumbuka nilikwambia punguza mazoea na huyu kaka?
Ndio.
Kwa hiyo nilimuonya kwa kiasi kikubwa, lakini tayari kitendo kimeshatokea.
Ya.
Na nadhani usiku wa leo anaweza akawa ananisikiliza pia, lakini nataka nitumie fursa kuweza kuwaelimisha wanawake wengine pia, kuwaelimisha wanaume wengine pia ambao wako kwenye mahusiano, amini wako kwenye mahusiano ama wako kwenye ndoa, lakini pia inawezekana wako kwenye ndoa tayari wake zao walishawasaliti.
Okay. Mhm. Ndio.
Sio tu wanawake, the same pia hata kwa sisi wanaume, inawezekana uko na mke wako, lakini tayari unajikuta umeanzisha ukaribu na mtu fulani
Ni kweli.
ya psychological, lakini pia na wataalamu wa sayansi wa mapenzi wanasema ukaribu baina ya watu ambao wanakaa sehemu moja kwa muda mrefu, wale watu ambao wanafanya kazi katika ofisi moja, wanafanya kazi katika maeneo tofauti tofauti, ambao wanashirikiana kwa pamoja mara nyingine, ukaribu ule unaweza ukapelekeana wawili hao kuanzisha uhusiano wa kimapenzi Gadi.
Mm. Ya.
Yaani ule ukaribu baina ya watu wawili ambao wanakaa sehemu moja kwa muda mrefu ni hatari sana katika suala la kimahusiano Gadi.
Okay.
Na pale inapotokea kama huyu mtu labda tayari ni mme wa mtu ama tayari ni mke wa mtu, mazoea yanaweza yakapelekea wawili hawa kulianzisha penzi ama kuchochea hisia za kimapenzi.
Mm. Okay.
Cha kwanza, ndugu msikilizaji ambaye ananisikiliza usiku wa leo, inawezekana wewe ni mwanamke ambaye unanisikiliza tayari usiku wa leo, labda ulishamsaliti mume wako. Inawezekana wewe ni mwanaume ambaye unanisikiliza usiku wa leo, ulishawahi kumsaliti mke wako na unajua kabisa shida hasa kubwa ilitokea ni kwamba ulikuwa karibu na yule dada. Shida hasa kubwa ilitokea ni kwa sababu ulikuwa karibu na yule mwanaume, ndio maana ikatokea ukamsaliti mume wako. Lakini pia usiku wa leo nitataka niongee pia na wale wanandoa ambao wanaishi mbali, na nataka niongee pia na wale watu ambao wako kwenye mahusiano pia wanaishi mbali Gadi.
Okay.
Hii imekuwa ni sababu kubwa ambayo wapenzi wengi ama wanandoa wengi wanajikuta wameingia katika usaliti. Kwa nini wanaingia katika usaliti? Kwa sababu wanakosa ule ukaribu na wenzi wao, wanakosa ule ukaribu na waume zao ama wake zao.
Mm.
Cha kwanza, suala la ukaribu ambapo kitaalamu tunaita ni intimacy, yani ile hali ya kuwa karibu baina ya mke ama mume ama wapenzi wawili ambao wako katika mahusiano, au inawezekana ni wachumba.
Yes. Yes.
Ukaribu huu ni wa muhimu sana Gadi.
Sawa sawa.
Tunaposema ukaribu tunaambatanisha sekta nyingi sana Gadi.
Ndio.
Ukaribu katika suala la maongezi, jinsi gani uko karibu na mwenza wako mnavyoongea.
Ndio.
Kuna dada mmoja ambaye nilikuwa najaribu kuongea naye kwenye alikuja ofisini kwangu Gadi, lakini najaribu kuona ana marafiki wa kiume ambao anachat nao message nyingi sana kuliko jinsi anavyochati na mume wake.
Ndio. Mm.
Wataalamu wa sayansi ya mapenzi wanasema kwamba usaliti si tu kumvulia mwanaume chupi yako, lakini usaliti ni ile hali ya kuwa karibu na mtu mwingine zaidi ya mume wako.
Yes. Sawa sawa.
Kama we ni mdada ambaye unanisikiliza, una chat na mwanaume fulani kuliko hata mume wako, nikishika simu yako tukiangalia chatting zako tutakuta kwamba una chat vitu vingi sana na marafiki wa kiume kuliko unavyochati na mume wako. Hiyo ni sehemu pia ya usaliti Gadi.
Okay.
Usaliti upo aina nyingi. Mtu pia ambaye anatazama picha za ngono naye pia tunamuita ni msaliti, kwa sababu anajikuta ameshikwa tamaa ya kimapenzi na wanawake wengine tofauti kwa jinsi anavyoona maumbile yao.
Sawa sawa.
Kwa hiyo usaliti upo wa aina nyingi. Kwa hiyo inawezekana pia kwa ndugu msikilizaji ambaye ananisikiliza usiku wa leo, tayari alishaanza kumsaliti mke wake, tayari alishaanza kumsaliti mume wake.
Yes.
Kwa hiyo ukaribu ule ambao watu wanakuwa nao hasa katika swala la maongezi. Napigiwa simu na wadada wengi ambao wanaambia, dokta, natamani sana kuongea na mume wangu muda mwingi, lakini mume wangu hana muda na mimi.
Mm.
Najikuta mpaka nianze kutafuta rafiki wa ziada. Anapata rafiki wa ziada ambaye ndo anakuwa anapiga naye story muda wote Gadi.
Mm.
Hili jambo ni hatari sana katika mahusiano ya kimapenzi Gadi.
Ya, ni kweli.
Naomba wanaume ambao wananisikiliza usiku wa leo, hebu anza kuweka utaratibu wa kuwa karibu na mke wako. Nilikuwa naongea na dada mmoja pia, namuuliza hata katika chatting za message, wewe na mume wako ni mara ngapi unamwambia mume wako nimekumisi?
Mm.
Lakini unaweza kukuta rafiki wa kiume ama rafiki mwingine wa kike anaambiwa nimekumisi, anaambiwa karibu chakula cha mchana, anaambiwa naomba karibu tulale usiku wa leo. Huyu ni rafiki wa kiume ama ni rafiki wa kike, lakini huyu mtu tayari, yule mtu ambaye yuko katika mahusiano naye hana ukaribu naye wa kiasi hiki.
Ndio. Okay.
Nakumbuka dada mmoja ananiambia, nilikuwa naongea naye majuzi, mume wake tayari ameoa mwanamke mwingine wa pembeni, kwa hiyo yeye amekuwa na amemwolea bi mdogo.
Yes. Okay.
Nikamwambia hata katika swala la jinsi gani unaongea we na mume wako, maongezi ambayo unaongea we na mume wako, je, ni maongezi ambayo yana mvuto Gadi?
Yes. Ya.
Unajua kuna aina ya maongezi ambayo hayana mvuto Gadi.
Ndio.
Ni namna gani unaongea na mume wako, ni namna gani unachat na mume wako. Huyu dada jibu alilonipa akaniambia, dokta, yani mume wangu naweza nikamtumia message leo akanijibu kesho.
I see.
Nikamwambia huwezi ukanitumia message ya kunijulia hali ama message ya kawaida ya kunitakia usiku mwema nikakujibu kesho.
Mm. Ya.
Hebu niambie Gadi, unapokea message kutoka kwa mpenzi wako, anakwambia mume wangu na hamu na wewe, natamani kufanya mapenzi na wewe,
Mm.
natamani kupigwa busu na wewe. Message kama hizo Gadi, unajua ni message ambazo zinahamasisha,
Ya, ni kweli.
message ambazo zinavuruga ufahamu wa mwanaume.
Ambazo zinasisimua.
Kwa hiyo
Ehe.
yaani zinavuruga ufahamu wa mwanaume, na unaweza ukaona kama ni uchawi fulani, lakini hivi ni vitu ambavyo vinawezekana kabisa Gadi.
Ya.
Kwa hiyo ukaribu upo wa namna nyingi pia. Inawezekana labda mume wako hapendi kutumia message, kuchat muda mwingi, ama maongezi yenu pia yanakuwa ni sio mazuri, lakini pia unatakiwa ujifunze namna gani hata ya kuweza kuongea na mume wako, namna gani ya kuweza kuanzisha mada na wewe na mume wako hata mnapokuwa nyumbani.
Okay. Ndio.
Mwanaume atamani kuwa karibu na wewe, mke wako atamani kupiga stori na wewe muda wote.
Mm.
Kuna baadhi ya wanaume Gadi hawana hata muda wa kupiga stori na wake zao hata wanapokuwa wametoka kazini. Mbaya zaidi, kuna wale wanandoa wengine pia ambao wanaishi mbali. Kuna wengine wanaishi mkoa hadi mkoa, kuna wengine wanaishi wilaya hadi wilaya, lakini unakuja kuangalia hawana ule ukaribu ambao kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio.
Nakutana na wanaume wengi Gadi ambao wanakuja ofisini kwangu wananiambia kabisa, dokta, niko kwenye ndoa lakini nina mahusiano nje ya ndoa.
Okay.
Unakuja kuona huyu mwanaume kitu ambacho hasa amekimisi ni ile hali ya kuwa karibu na mke wake, upande wa maongezi, jinsi gani wanachat hata kwa message Gadi.
Yes.
Kwa hiyo ndugu wasikilizaji ambao wananisikiliza usiku wa leo, swala la ukaribu, swala la mazoea, ni jinsi gani una mazoea ya ukaribu wewe na mke wako, ni jinsi gani mnachochea penzi lenu kila siku. Penzi kama penzi Gadi inatakiwa lichochewe kila siku.
Ya.
Yaani ni kama vile moto wa kuni Gadi.
Ni kweli.
Unapokuwa mzembe kuchochea penzi lako baina yako wewe na mke wako, huu moto utafifia, ili penzi litafifia mwisho wa siku.
Ya, wanakwambia
Na likisha
siku zote kwenye mapenzi lazima kila siku kukicha lazima umebuni kitu kipya. Uwe mbunifu sana sana sana.
Ya, kwa hiyo usipokuwa mwanaume ambaye unakuwa ni mbunifu, ambaye unaweza ukachochea penzi lako, utajikuta tayari mke wako anahamasika.
Mm.
Mimi huwa nawaambia watu wengi siku zote, naambia mimi mke wangu Gadi, hakuna mtu ambaye anaweza akamchukua mke wangu. Yaani naongea kabisa toka ndani ya moyo wangu, najiamini, si kwamba nimempa dawa ama nini, lakini kwa jinsi ninavyoishi naye, kwa jinsi ninavyoongea naye, na wanasema hakuna mwanamke ambaye anaweza akakaa na mke wa Dr.
Okay. Yes. Mm.
J hata siku moja, kwa sababu na uhakika mke wangu hawezi akapata penzi ninalompa kwa mwanaume yeyote duniani hapa.
Okay.
Sijui unanielewa Gadi.
Ya, nakuelewa.
Sasa wanaume wote ambao wananisikiliza usiku wa leo, wanawake wote ambao wananisikiliza usiku wa leo, wanatakiwa wajifunze kitu pia kupitia hili somo ambalo tunajifunza usiku wa leo.
Okay.
Kwa ni namna gani unakuwa karibu na mke wako, ni namna gani unakuwa karibu na mke wako. Lakini pia kuna vitu ambavyo Gadi tunavichanganya kwa kiasi kikubwa.
Yes.
Kitu ambacho kinachotokea ni swala la upendo baina ya hisia. Hizi ni muunganiko unaotokana na watu wawili, upendo na hisia.
Okay.
Upendo unajengwa na wale watu ambao wako tayari katika mahusiano, wako tayari katika ndoa. Lakini pia swala la hisia ni kitu kingine tofauti Gadi.
Ndio.
Napata kesi nyingi sana za wanaume ambao wanasema kwamba yuko kwenye ndoa lakini anampenda mke wake, lakini anajikuta anamsaliti Gadi.
Okay.
Kinachotokea ni nini Gadi? Huyu mtu ana upendo lakini hana hisia na mke wake.
Okay.
Huyu mtu ana upendo lakini hana hisia na mume wake. Kama kesi ya huyu dada ambaye nimeanza kumwelezea hapa mwanzoni kwamba ameingia kwenye usaliti, ameenda kufanya mapenzi na mwanaume mwingine tofauti na mume wake, anajutia hichi kitu. Kwa nini Gadi? Kwa sababu ule muunganiko wa kihisia baina yake yeye na mume wake haupo Gadi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mwanaume ambaye unanisikiza usiku wa leo, inawezekana una upendo wa dhati kwa mke wako, inawezekana mke wako ndio unampenda kuliko wanawake wote hapa duniani, lakini hauna hisia naye Gadi.
Ndio.
Hivi ni vitu ambavyo vipo kwa kiasi kikubwa sana. Ndio maana utasikia, dokta, nampenda mme wangu lakini sijui kwa nini namsaliti. Dokta, nampenda mke wangu lakini sijui kwa nini namsaliti. Shida ni kwamba hakuna muunganiko wa kihisia baina yenu.
Ndio.
Kwa hiyo cha kwanza ambacho mnatakiwa muweze kufanya baina ya mke na mume pia, tengenezeni muunganiko, upendo na hisia vyote viendane kwa pamoja. Tukichukua upendo na hisia tukivijumlisha, vyote viendane kwa pamoja Gadi.
Okay.
Sasa ndoa nyingi za leo zinakosa hisia Gadi, zinakosa huu muunganiko wa msisimko baina ya mke na mume, baina ya wapenzi.
Ndio.
Watu wengi hawana hisia, ila wanatawaliwa na upendo.
Okay.
Umenielewa Gadi?
Ya, nakupata.
Kwa hiyo unaweza ukajikuta unampenda sana mtu lakini kihisia hauko naye Gadi.
Yes.
Hii ni vitu ambavyo vinatokea. Ndio maana wengine anakuambia dokta, ninapoenda nje ya ndoa naenda raundi 3 mpaka 4, lakini ninapokuwa kwa mke wangu naishia raundi 1. Kwa nini? Swala la hisia baina ya mke na mume halipo Gadi.
Ndio.
Inawezekana ukawa kuna wengine anakuambia dokta, najiona kama sina nguvu, lakini nashangaa kwa nini nikienda nje nguvu zinakuja. Shida ni nini?
Okay.
Unatakiwa uanze kutengeneza muunganiko wa kihisia baina yako wewe na mke wako. Upendo na hisia vinatakiwa viende vyote kwa pamoja Gadi.
Okay.
Lakini swala la tatu, unapoenda kuchochea ama unapotengeneza swala la mazoea na ukaribu kwa mwenza wako, unatakiwa pia utambue wajibu wako kama mke ama mume Gadi.
Yes.
Unajua, unapoenda kuingia kwenye ndoa unatakiwa ujue kwa nini umeingia kwenye ndoa Gadi.
Ndio.
Watu wengi wanaingia kwenye ndoa kwa sababu ya kufuata wazazi, kwa sababu ya kuiga rafiki yake, kwa nini ameingia kwenye ndoa. Mwingine anatamani kupata mke wa kumpikia, mwingine anatamani kupata watoto. Kwa hiyo mtu anaingia kwenye ndoa akiwa hajui nini hasa maana ya ndoa Gadi.
Ndio.
Kwa hiyo hapa naongea na wale watu ambao wako kwenye mahusiano. Kabla hujaingia kwenye ndoa, hebu anza kujitathmini, kwa nini naenda kuingia kwenye ndoa?
Yes.
Kwa nini nataka nianzishe ndoa? Usije kuingia kwenye ndoa ukaanzisha usaliti. Na ndio maana tunasema kwamba mwanaume ambaye anaenda kuingia kwenye ndoa, maana yake anaenda kuachana mambo yote ya kidunia Gadi, anaambatana na mke wake.
Yes.
Mwanaume ambaye yuko kwenye ndoa anatakiwa afanye mapenzi ya mwanamke mmoja tu na sio wanawake wengine. The same kwa mwanamke ambaye anaingia kwenye ndoa, anatakiwa ashirikiane na mume wake katika kila kitu, iwe ni katika swala la tendo la ndoa, iwe ni katika swala la kifedha, iwe ni katika swala la mambo mengine ambayo ya kimaisha, ya kimaendeleo. Anatakiwa ashirikiane na mwanaume huyu mmoja peke yake, au watu wengine wabaki tu kuwa washauri Gadi.
Yes.
Sasa pale unapoenda kuingia kwenye ndoa, hujajitafakari kwa kiasi cha kutosha, unaingia kwa kukurupuka. Mwisho wa siku unaenda kuingiza kwa upendo, ila unajikuta hauna hisia za kutosha na huyo mtu. Kwa hiyo kabla hujaingia kwenye ndoa na mtu, jaribu kutathmini, je, upendo nilionao baina yangu na mwenzangu, je, vinaendana na swala la kihisia za kimapenzi?
Okay.
Napata kesi nyingi za wanandoa wengi ambao kila mtu hana hisia na mwenza wake Gadi.
Okay.
Kama dokta, nalala kitanda kimoja na mke wangu, lakini tuna mwezi hatufanyi tendo la ndoa.
Tuna mwezi hatujawahi kushiriki tendo la ndoa.
Okay.
Hivi vitu napata kesi nyingi za wanaume wengi ambao wanakuja ofisini kwangu wananipa taarifa kama hizi Gadi. Sio tu wanaume, hata wanawake pia.
Sawa sawa.
Anakwambia dokta, sina hisia kabisa na mume wangu, lakini nampenda. Sasa unaweza ukaona hivi vitu wanandoa wengi wanapuuzia. Upendo na hisia vinatakiwa viende vyote kwa pamoja Gadi.
Sawa.
Lakini pia ni muhimu kujitathmini sana kabla hujaingia kwenye ndoa. Usije ukaingia kwenye ndoa ukaishia kumuumiza mwenzio. Usije ukaingia kwenye ndoa kumbe hauna hisia naye, umeendeshwa kimatamanio tu.
Okay.
Lakini pia sehemu nyingine, ili uweze kujenga mazoea ambayo yanaweza kusababisha muweze kuchochea penzi lenu, ni jinsi gani unatosheka kwa kiasi kikubwa kwa mwenza wako katika suala la tendo la ndoa Gadi. Wanandoa wengi hawatosheki katika suala la tendo la ndoa. Sio tu kutosheka, wanawake wengi pia hawajui wawasaidie vipi wanaume katika suala la tendo la ndoa Gadi.
Okay.
Kila siku naongea hapa ninapokuwa redioni kwamba mwanaume ili aweze kutosheka katika tendo la ndoa, anapokuwa anashiriki tendo la ndoa na mwenza wake ama na mke wake Gadi, isipungue raundi 3 ama raundi 2 Gadi. Kwa nini?
Oh. Okay.
Mwanaume huyu anapoenda hizi raundi ndipo anaweza akatosheka kwa kiasi kikubwa, na ndipo anaweza akakata kiu yake ya tamaa iliyoko ndani yake. Wanaume tumeumbiwa kutamani kwa kuona Gadi.
Ya, ni kweli.
Kwa hiyo mwanamke ambaye anafanya uzembe, anaruhusu mume wake anaishia raundi moja na anaona ni kitu cha kawaida Gadi, maana yake anashindwa kukata kiu ya kutosha kwa huyu mwanaume.
Yes.
Kwa huyu mwanaume anajikuta akili yake au katika ubongo wake bado anakuwa ni mtu ambaye anapepesuka.
Okay.
Ndugu wasikilizaji, naomba mnisikilize kwa makini katika hii sehemu. Watu wanachukulia poa katika swala la tendo la ndoa Gadi, lakini ndio sehemu ambayo watu wengi wanalia leo hii kwenye ndoa.
Ndio. Yeah.
Napata kesi nyingi za wanawake ambao wanalia kwa uchungu, wanasema dokta, mume wangu amezaa nje. Dokta, mume wangu ana mahusiano na mwanamke mwingine wa pembeni, sijui kwa nini huyu mwanaume aliziki na mimi.
Okay.
Lakini sijawahi kupata hata mwanamke mmoja ambaye anajiuliza na kujitafakari, je, ninamtosheleza mume wangu kwa kiasi kikubwa katika swala la tendo la ndoa? Kabla hujaweka mazoea, kabla hujaweka ukaribu baina yako wewe na mume wako, ili muweze kuchochea penzi lenu kwa kiasi kikubwa, unatakiwa ujiulize. Ikiwezekana, ndugu msikilizaji, kama ni mke na mume ambaye mnanisikiliza usiku wa leo, hebu naomba mjiulize hili swali. Muulize mume wako, unatosheka kwa kiasi gani katika swala la tendo la ndoa unapokuwa unashiriki na mimi?
Okay.
Na kama hatosheki Gadi, ya maana mwanamke anatakiwa aweze kufanya jitihada za kutosha ili kuhakikisha huyu mwanaume pia anatosheka. Kwa wale ambao anajaribu kwenda raundi ya pili lakini anajikuta anapata wakati mgumu Gadi, tunasema kwamba mtu huyu inamchukua muda mrefu.
Okay.
Kuna mwingine anachukua karibia lisali moja ndipo anaweza kwenda raundi ya pili, na akienda basi anaishiwa na nguvu katikati, ama mwisho wa siku anashindwa kabisa kusimamisha uume. Mtu kama huyu tunasema kwamba inawezekana pia akawa na upungufu wa nguvu za kiume.
Yes. Okay.
Kwa hiyo kama ni mwanaume unajikuta na changamoto kama hii, hebu naomba usiache kunipigia simu na dawa ambazo zinaweza zikakusaidia pia. Lakini pia katika swala la utoshelevu Gadi, pia hasa hasa katika swala la kushiriki tendo la ndoa.
Ndio.
Wiki iliyopita Gadi, nilipokea simu kutoka kwa dada mmoja.
Yes.
Huyu dada ananiambia, dokta, niko kwenye mahusiano na kaka mmoja. Huyu kaka ananipenda sana, lakini nimekuja kugundua huyu kaka hajui mapenzi.
Ndio.
Sio tu kwamba hajui mapenzi, hana nguvu za kutosha.
Okay.
Sasa huyu kaka anatamani kuolewa naye sana, lakini pia kitu kingine, uume wa huyu mwanaume naona ni mdogo sana. Yaani ana uume ambao ni wa wastani, sio kwamba ni mdogo sana, lakini kwa huyu dada anaona kabisa uume wa huyu mwanaume haumtoshelezi vizuri Gadi.
Mwenye. Okay. Okay.
Kwa hiyo huyu ni dada ambaye ananilalamikia mimi kama Dr. J, lakini amekosa uwezo wa kuweza kuongea na huyu mwanaume Gadi. Unaweza ukaona inaumiza kiasi gani.
Ni kweli.
Lakini wakati naletewa hii kesi Gadi, huyu mwanaume namfahamu mimi vizuri sana.
Okay.
Kwa hiyo huyu dada amekuja kuniambia, ananiambia dokta, naomba Kama kuna uwezekano, sijui utumie lugha gani uweze kunisaidia kuongea na huyu rafiki yako, najua ni mtu wako wa karibu sana.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaona kuna muda mwingine unaweza ukawa unashiriki tendo la ndoa na mke wako, kumbe haumtoshelezi.
Yeah.
Ndugu msikilizaji ambaye unanisikiliza usiku wa leo, mwanaume uliye naye ama mwanamke uliye naye, kabla hujawa naye, huko nyuma tayari alishakuwa na wapenzi zaidi ya wawili ama watatu. Inawezekana uko na mke wako leo, lakini huko nyuma alishawahi kukaa kuwa na wanaume wawili ama watatu. Inawezekana huko nyuma ameshawahi kukutana na mwanaume ambaye ana uume mkubwa, mwanaume ambaye uume wake ulimfikisha kileleni kwa kiurahisi zaidi.
Mm. Yes.
Unajua Gadi, tendo la ndoa likiwa tamu huwa halisahauliki katika ubongo wa binadamu.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Ukipata penzi ambalo ni tamu huwa halisahauliki. Nakutana na wadada ambao wananisimulia, anakupa stori za mpenzi wake wa miaka 5 iliyopita.
Mm.
Anakwambia ni jinsi gani alivyokuwa anampa penzi tamu, ni jinsi gani alivyokuwa anajua mapenzi ya kitandani. Gadi, huu ni mke wa mtu anakusimulia, anasema anatamani mume wangu angekuwa kama hivi.
Okay.
Najikuta paka naanza kumkumbuka mwanaume wangu wa zamani. Dokta, mwanaume wangu wa zamani alikuwa na uume mkubwa ambao unanitosheleza vizuri, alikuwa na uume ambao unanifanya nifike kileleni kwa kiurahisi zaidi.
Mhm.
Kila siku huwa anafundisha hapa redioni uume sahihi ambao wanaotakiwa awe nao mwanaume ambaye yuko kamili, unatakiwa uanzie inchi 6.5.
Yes.
Uume unaokuwa chini ya kiwango cha hapo, lakini si tu urefu wa inchi 6.5 na upana usiopungua inchi 5 Gadi.
Yes.
Kwa hiyo unapokuwa nje chini ya kiwango cha hapo, maana yake itakuwa ni ngumu sana kuweza kumridhisha mwanamke kiurahisi zaidi, mpaka uwe ni mwanaume ambaye ni mbunifu kuweza kutumia mikao tofauti tofauti Gadi.
Okay.
Kuna faida kubwa sana pale uume ambapo unapokuwa ni una unene wa kutosha Gadi, kwa sababu uume ambao unajaa vizuri katika uke wa mwanamke ambao hauruhusu hewa ya aina yote kupenya, inakuwa ni rahisi zaidi kumfikisha mwanamke kileleni.
Sawa sawa.
Nakutana na wadada ambao wanafika ofisini kwangu wananielezea kabisa, wanasema dokta, mwanaume ambaye ana uume mnene na mwanaume ambaye ana uume mwembamba sana, mwanaume mwenye uume mnene ni rahisi sana mimi kufika kileleni. Hawa ni wadada Gadi ambao wananipa ushuhuda ofisini kwangu Gadi wenyewe.
Okay.
Kwa hiyo ndugu msikilizaji ambaye unanisikiliza, suala la utoshelevu katika tendo la ndoa na lenyewe ni muhimu sana, ili uweze kuchochea penzi lako kwa mke wako, kwa mpenzi wako, unatakiwa pia uzingatie katika hii sekta, uweze kumtosheleza kwa kiasi kikubwa katika swala la tendo la ndoa.
Yes.
Lakini pia katika swala la utoshelevu nimejaribu kuelezea pia baadhi ya malalamiko ya wadada wengi. Ni muhimu sana mke na mume muwe wa wazi katika hii sekta. Jaribu kukaa na mke wako muweze kujadiliana katika hili swala, uweze kujua kama mke wako anatosheka vizuri. Na kutana na wanawake wengi ambao wako kwenye ndoa, anakuambia dokta, na mwaka mimi sijawahi kufika kileleni, ama kwa mwaka naweza nikafika mara 2 ama mara 3 Gadi.
Yes.
Sasa unaweza ukaona hivi vitu vinaumiza kwa kiasi kikubwa sana Gadi. Lakini pia katika suala la tendo la ndoa, wanaume wengi naomba wajifunze mikao tofauti tofauti Gadi.
Okay.
Unajua katika suala la tendo la ndoa hakuna kitu kinachoboa kama wanandoa kila siku mnashiriki mtindo mmoja huo huo ambao umezoeleka. Yaani hakuna kitu ambacho kinatibua hisia kwa mwenzio kama pale mnapokuwa mnabadili mikao tofauti tofauti Gadi.
Yes.
Wanandoa ambao wananisikiza usiku wa leo, mtaalamu katika sayansi ya mapenzi, ni vizuri Gadi, mwanaume yule ambaye ana nguvu zile za kutosha, kila baada ya dakika 5 ama 10 anatakiwa abadilishe mkao Gadi.
Okay. Sawa sawa.
Unapobadilisha mkao Gadi, unatibua hisia za kimapenzi, lakini pia unampa huyu mwanamke urahisi wa kufika kileleni, lakini pia unajenga utofauti kwa huyu mwanamke kwa kiasi kikubwa, kwamba kama alishawahi kuwa na mwanaume huko nyuma ambaye alikuwa amezoea kutumia mtindo mmoja. Na ndio maana wanawake wengi wanakuwa wagumu, wanashindwa kufika kileleni kwa urahisi zaidi, kwa sababu wanaume wengi wanatumia mtindo ambao ni mmoja Gadi.
Yes.
Kwa hiyo mwanaume ambaye unanisikiza usiku wa leo, ili uweze kumtosheleza pia mke wako, hebu tumia mikao tofauti tofauti. Kama haujui, na jarida ofisini kwangu ambalo linaonyesha maeneo 12 ambayo unaweza ukayatumia kumwandaa mwanamke, lakini pia nina video ambazo zinaonyesha pia mwanaume ambaye unahitaji kujifunza mikao tofauti tofauti.
Sasa katika upande wa mikao Gadi, kwa wale wanaume ambao ni wanene sana ama ni wanene wamepitiliza ama wana vitambi, hapa kuna ugumu wake pia Gadi.
Ni kweli.
Kwa hiyo kama ni mnene sana, inabidi wewe mwanaume pia uweze kufanya jitihada za kutosha kuhakikisha ni namna gani unaweza ukapunguza mwili wako.
Okay.
Kama umekuwa ukipata wakati mgumu kuweza kupunguza mwili wako, nina programu ambayo ninaanzisha kwa wateja wangu ambao wana changamoto ya uzito mkubwa, wana changamoto ya unene uliopitiliza, wana changamoto ya vitambi, hawajui namna gani wanaweza wakapunguza. Wamefanya mazoezi miaka nenda miaka rudi, wameshauziwa madawa mengi kwa kiasi kikubwa. Hii program Gadi nafanya kwa shilingi 50,000 tu. Ni programu ambayo ninamuongoza mteja ambaye anakuwa katika changamoto kama hii, namuongoza katika diet maalum ambayo inaweza ikamsaidia kupungua kwa namna moja.
Okay.
Na makadirio yangu huwa ni kuanzia miezi 3 na kuendelea. Lakini pia ninachoshukuru Mungu Gadi, hii program ya diet ambayo inawaanzishia wateja wangu wengi ambao wana changamoto ya unene uliopitiliza ama wana changamoto ya kuweza kupunguza vitambi.
Ndio. Ndio.
Kuna wengine pia wanajikuta wanapungua mwili hata nguvu za kiume zinarudi Gadi.
Okay.
Pale unapokuwa na unene uliopitiliza, mwili uliopitiliza, muda mwingine hata utendaji wako wa tendo la ndoa hasa kwa wanaume unapungua kwa kiasi kikubwa. Lakini kuna baadhi ya wanawake pia ambao wana changamoto kama hii, wanajikuta wanakosa ujasiri wa kufanya hata mapenzi vizuri. Kuna baadhi ya mikao wanawake wengine Gadi inakuwa ni mgumu hata kumweka kwamba geukia mkao huu fanya hivi, kwa sababu huyu mwanamke anakuwa ni mnene sana.
Okay.
Kwa hiyo hata wanawake ambao wananisikiliza usiku wa leo, ni muhimu sana kutunza muonekano wako. Usikubali mdada leo una mwili mzuri, unapoanza kuona mwili unakuja kwa kasi, hujui namna gani unaweza kupunguza mwili wako, hebu usisite, naomba unitafute Dr.
Yes.
J, naweza nikakusaidia. Lengo ni kwamba tunza muonekano wako, mume wako azidi kukuona mzuri, azidi kukuona mtu ambaye unavutia, azidi kukuona mrembo kila siku. Unapobadilika, huyu mwanaume anaanza kupungukiwa hisia za kimapenzi. Alikupenda ukiwa na umbo lako zuri. Inawezekana wengine wanalalamika, dokta, nimezaa mwili umekuja wenyewe. Ni kweli, inawezekana, lakini huu mwili unawezekana kupungua Gadi. Watu wengi wanahangaika namna gani ya kuweza kupunguza mwili, lakini inawezekana. Kila siku huwa najitolea ushuhuda. Mimi hapa mwaka 2015 nilikuwa na mwili mkubwa, nilikuwa na kitambi, lakini leo hii watu wengi ambao wanakuja ofisini kwangu wananishangaa, ni mtu ambaye na mwili wa kawaida kabisa na ni mwili mdogo.
Okay.
Kwa hiyo hichi kitu kinawezekana. Namna gani unaweza ukatunza muonekano wako ili uwe mbunifu katika kufanya mapenzi baina yako wewe na mwenza wako, mbadilishe mikao tofauti tofauti. Hii inaweza ikachangia kwa namna moja ama nyingine hata kumfikisha mwanamke kileleni kwa urahisi zaidi. Na ndio maana nasema wakati wa utendaji wa tendo la ndoa isipungue kila baada ya dakika 5, mke ama mume mnatakiwa mbadilishe mkao, muwe na mikao tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Kwa namna hii inaweza ikawasaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kujenga hisia za ukaribu baina yenu, kuweza kujenga mazoea na jinsi gani mnaweza mkalichochea penzi lenu na ndoa yenu ikazidi kuwa tamu kila siku. Lakini swala jingine ni kuongezea utundu. Kuwa mbunifu kwa kiasi kikubwa kwa mwenza wako.
Okay.
Mwenza wako isifike mahali akaanza kukuchoka, akaanza kukuona wewe wa namna gani.
Okay.
Uwe mbunifu, jifunze namna gani ya kuweza kumwandaa mwanamke vizuri. Kama hujui namna gani ya kuweza kumwandaa mwanamke, nimetangulia kusema na jarida ofisini kwangu ambao naliuza kwa gharama ya shilingi 5,000. Kama wewe ni mwanaume ambaye hauna ujuzi wowote, haujui namna gani unaweza kumwandaa mke wako, haujui maeneo gani ambayo unaweza kumshika mwanamke akampa msisimko kwa kiasi kikubwa, karibu ofisini kwangu ujipatie jarida, itaweza kusaidia. Lakini hivyo hivyo hata kwa wanawake pia ambao wana changamoto, hajui gani namna gani anaweza kumwandaa mwanamke gani, na hajui namna gani anaweza kumwandaa mume wake, hajui namna gani ambayo anaweza akamsaidia mume wake aweze kwenda raundi ya pili kwa urahisi zaidi.
Okay.
Hili swala kila siku wanapenda kuongea, linahitaji ushirikiano baina ya mke na mume. Sasa unapoona mume wako amemaliza raundi ya pili, unatakiwa wewe ndio uanze kumpa ushirikiano mwanaume ili aweze kwenda raundi ya pili. Umemaliza raundi ya kwanza, ni namna gani unampa ushirikiano mwanaume? Ni namna gani unamfanyia maandalizi mwanaume akuone wewe ni wa thamani na wa kipekee?
Okay.
Na dada mmoja ambaye amenunua video zangu amejifunza namna gani ya kuweza kumfanyia maandalizi mwanaume, amejifunza namna gani ya kuweza kuchezea uume wa mwanaume. Huyu mwanaume mpaka dakika hii Gadi amechanganyikiwa, siku nyingine mpaka anakataa kwenda, anasema mimi siendi kazini Gadi.
Okay.
Yaani penzi analolipata kwa mke wake ni penzi ambalo hajawahi kulipata huko nyuma. Mpaka anasema mimi leo siendi kazini, anapiga simu ofisini, anasema mimi naumwa jamani, naumwa malaria. Yaani anadanganya. Kwa nini? Ili aendelee kupata penzi tamu kwa mke wake. Kwa kuna baadhi ya wanawake pia nashukuru Mungu ambao wanajitolea kwa kiasi kikubwa Yaani naomba niongee na wanawake ambao wananisikiliza usiku wa leo.
Okay.
Gadi, unajua wanawake wengi wanathamini masuala ya urembo kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah.
Kila siku nawatangazia wadada wengi ambao, na kama wewe ni mdada ambaye una simu kubwa aina ya smartphone na video ambazo zinaweza kukusaidia ukajifunza namna gani ya kuweza kumwandaa mume wako. Wanawake wengi Gadi wako radhi waende kusuka nywele za 15,000, 30,000, 10,000.
Yeah.
Lakini hayuko radhi kuja kununua jarida la shilingi 5,000 kwa Dr. J ajifunze namna gani ya kuweza kumwandaa mwanamke mume wake, ama hayuko radhi kuja kununua video zangu hizi ambazo naziuza mimi nimwekee kwenye simu yake ajifunze namna gani ya kuweza kumwandaa mwanaume.
Okay.
Kwa hiyo hivyo hivyo hata kwa upande wa mwanaume kuna vitu vingi ambavyo tunavichukulia poa hata katika swala la mapenzi. Lakini nashukuru Mungu katika watu ambao wana mwamko wa kiasi kikubwa katika kujifunza masuala ya kimahusiano, masuala ya kimapenzi, wanaume kwa kiasi kikubwa wanajitahidi sana. Ila kwa upande wa wadada ama wanawake wengi wako nyuma sana katika hii sekta. Lakini ukija ukaangalia ni hao hao pia Gadi ambao wanaongoza kwa kulalamika.
Okay.
Mume wangu ananifanyia hivi, mume wangu amezaa nyuma, mume wangu hana hisia na mimi, mume wangu hataki kushiriki tendo la ndoa na mimi, dokta, na changamoto gani, na kasoro gani, nimemkosea nini mimi Mungu? Wenyewe ndio kwa kiasi kikubwa wanalalamika kwa kiasi kikubwa, lakini hawataki kufanya jitihada za kutosha kuweza kujifunza haya mambo Gadi.
Yes.
Lakini pia suala la pili, ili uweze kuchochea penzi kwa mume wako, kwa mke wako Gadi, ni kuwa romantic. Romantic ni ile hali ambayo wewe ni mwanaume ambaye uko kimapenzi zaidi, ongea yako iwe ni ya kimapenzi Gadi.
Ndio.
Kucheka kwako kote ni kwa kimahaba zaidi. Mdada mmoja ambaye anasema mume wake ni mtu fulani ambaye yuko katika sekta fulani ya up ya serikali. Anasema mume wangu anajaribu kuleta hadi mambo ya kiofisi. Anasema yeye mume wake ni askari Gadi.
Okay.
Kwa hiyo hata akija nyumbani anakuwa kama vile yuko kazini Gadi, hawezi akacheka na mke wake, hawezi akaongea na mke wake. Yaani ukiona huyu mwanaume anacheka ama anamshikashika mke wake, ujue kwamba anataka tendo la ndoa. Hebu mwanaume ambaye unanisikiliza usiku wa leo, ili uweze kuchochea penzi kwa mke wako, jaribu kuwa romantic.
Ndio.
Kuwa ni mwanaume ambaye unakuwa huko kimahaba zaidi. Unatakiwa uwe kimahaba kama Dr. J. Watu wengi wanampenda Dr. J kwa sababu kwa nini? Yuko kimahaba zaidi. Hata ongea muda mwingine paka mke wangu pia anakuwa anaona paka anaona wivu. Sasa umeona unaongea na huyu mwanamke, unaongea kama na sauti kama baba, na mimi ndo nilivyo.
Okay.
Mimi nimeumbwa kimahaba zaidi Gadi.
Okay.
Kwa hiyo vitu vingine hata wanaume ambao wananisikia usiku wa leo, si wanaume tu, hata wanawake. Muda mwingine mwanamke unatakiwa ujifunze uwe ni mwanamke ambaye uko kimahaba zaidi kwa mke wako, kwa mume wako, unavyoongea naye, unavyocheka naye, unavyocheza naye, uwe ni mtu wa tofauti. Mwanaume ametoka kazini, ongea naye kimahaba zaidi. Upo kitandani, ongea naye kimahaba. Unafanya naye mapenzi, uwe kimahaba zaidi. Sio mwanamke unajikuta anakuwa serious sana, mwanaume anakuwa serious sana. Ndipo hapo huyu mtu anapoanza kuonyesha ukaribu na mtu mwingine, mtu ambaye anamuonyesha mahaba Gadi, mtu ambaye anakuwa romantic kwake zaidi, anaenda kuanza kuanzisha hisia za kimapenzi kwa mwanaume mwingine tofauti na mke wake, kwa mwanamke mwingine tofauti na mke na mume wake. Vitu kama hivi Gadi vinaumiza sana katika mahusiano na vinaumiza kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kikubwa hasa, ndugu wasikilizaji ambao wananisikiliza usiku wa leo, jali hisia za mwenza wako ili uweze kuchochea penzi. Ni muhimu sana kujali hisia. Jali vile anavyojisikia mke wako, jali vile anavyojisikia mume wako. Hapa ndipo mnaweza kuchochea hisia za kimapenzi. Ni muhimu sana kama unaipenda ndoa yako, kama unapenda mahusiano yako. Katika mada ambayo tumeongelea usiku wa leo, hebu naomba ukaweze kuyazingatia haya na utabarikiwa katika ndoa yako na utaona mabadiliko makubwa katika ndoa yako Gadi.
Okay.
Kwa hiyo ndugu msikilizaji ambaye aliyekuwa ananisikiliza kwa mara ya kwanza, inawezekana ni mara yako ya kwanza kunisikiliza hapa Highland FM. Mimi naitwa Dr. J, ni mwanasaikolojia lakini pia ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Napatikana Mbalizi ZZK, karibu na benki ya NMB Usongwe. Kwa hiyo ambaye umesikiliza unatamani kuweza kupata namba yangu ya simu labda kwa ushauri na saa, ama unatamani uweze kufika ofisini kwangu, namba yangu ya simu ni hii hapa: 0745 218 212.
0745218212. Nipigie simu kesho ama nipigie simu baadaye kwa namba itakayotolewa hapo redioni kama una swali lolote. Lakini kwa wewe pia ambao unahitaji kufika ofisini kwangu, nipigie simu pia. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kufika ofisini kwangu, unapofika ofisini kwangu gharama ya ushauri ni shilingi 5,000. Hapo unanisikiliza kwa hisani ya Bahari ya Huba na Highland FM, unanisikiliza bure. Utapiga simu au utatuma message ili kuweza kuuliza swali lako, nitakujibu bure. Lakini unapofika ofisini kwangu gharama ya ushauri ni shilingi 5,000. Ama kwa yule mtu ambaye ananipigia simu ambaye anahitaji ushauri na saa pia gharama ya ushauri ni 5,000. Ni vyema, napenda mtu akinipigia zaidi ama kuliko akinitumia message huku akiwa anahitaji ushauri, kwa sababu muda mwingi nakuwa niko busy, muda wa kujibu message ni mchache sana. Kwa hiyo napenda muda mwingi mtu anipigie simu hata anapokuwa na swali. Nadhani twende kwenye maswali jadi moja kwa moja.
Okay, namba yetu ya studio ya kuuliza swali lako ni 0767000927, 0767 000927. Lakini nikumbushe kitu kimoja bwana, nipo na Ivigo ambao wanakuwa wanatuwezesha mpaka pale saa 7 kamili za usiku. Kwa wewe ambao unakuwa unasumbuka na magonjwa mbalimbali yaliyo sugu, huenda yamekutesa sana, Huenda yamekutesa sana, umeenda huku na huku, lakini hujapata tiba yake, basi fika pale Ivigo, mambo yatakuwa vizuri kabisa. Wanatibu magonjwa ya uzazi kwa wanawake na wanaume, kama vile kukosa hamu ya tendo la ndoa, kukosa hisia kwa mwenzi wako, kushindwa kubeba ujauzito, mimba kuharibika. Dada zangu wale ambao wanakuwa wanasumbuliwa na wanasema hedhi zao zinakuwa hazipo katika mpangilio.